Habari, karibu Mziwanda Bakers. Leo taonyesha jinsi napika cake sponge, sponge cake inavyoitwa. Sponge cake hii huwa ni keki ambayo inapikwa kwa kutenganisha mayai. Karibu sana, mayai kiini na ute. Karibu. Hapo naandaa chombo kama kawaida. Napaka mafuta hivyo na kuwekea unga. Kama una zile baking paper basi unaweza kuweka baking paper. Hapo naandaa ingredients zangu, vile vifaa vyote ambavyo vikavu. Naweka unga, naweka baking powder, nachanganya vizuri. Vifaa tafadhali utavikuta kwenye description box pale chini, utabonyeza utavikuta vifaa, vipimo vyote viko pale chini. Basi hapa naanza kuandaa mayai. Mayai nayatenganisha, naweka kiini pembeni na ute. Ndio utofauti wa keki za kawaida na sponge cake. Hii sponge cake ndo mara nyingi na upishi wake ndo wa design hii. Unatenganisha kiini peke yake na ute. Basi hivyo zoezi la kiini linakuwa limekamilika. Unakuwa umepata, unachukua kiini chako, weka pembeni, basi unapiga ule ute, unaupiga vizuri na mashine. Unahakikisha hewa yote inatoka. Kwenye huo ute huwa kuna fungana hewa, ndio maana hata kwenye mchanganyiko huwa tunaweka yai moja moja kwa sababu ya kuepusha jinsi ya kufungana hiyo ute. Ute sio ukiingia kwa pamoja mayai mengi, keki zako ndo zinakuwa zinaleta ubichi ndani. Basi ndio hiyo ute tunaupiga pembeni kwa kuepusha ule kujifunga ndani na keki inazidi kuwa sponge zaidi, nyepesi. Basi umepiga hivyo ute wako unaupiga vizuri, unakuwa hivyo kama pamba, unaona udondoki, ni umekaa stiff, yani huko juu, yani ni mgumu hata ukiunyanyua. Basi unaandaa bakuli lako pembeni lingine, unaendelea kuchanganya mchanganyiko wako kama kawaida. Natumia sukari ya kawaida tu, sio ya unga wala sio nyeupe, na keki yako inakuwa super tu. Basi hapo unachanganya sukari yako na Blue Band kama kawaida. Unapiga hivyo. Ingredients unaweza ukatumia ambazo wewe mwenyewe unafanya kwa keki zako, lakini process tu. Hapa kikubwa nachokuonyesha ni process, jinsi ambazo natenganisha ute wa yai na kiini chake, lakini njia ni zile zile za kawaida za keki nyingine. Basi hapo umepiga sukari yako, umeona imenasa juu na Blue Band imekaa vizuri. Basi naanza kutupia kiini cha yai kimoja kimoja, tupia kimoja kimoja. Viini vya yai huwa ndio vinafanya keki inakuwa soft zaidi. Kwa kama unapenda keki yako ipendeze zaidi, zidisha viini. Maji unaweza ukayapunguzia pembeni, usiyapige, lakini viini vinapendeza sana kwenye keki. Keki inazidi kuwa nzuri na inakuwa laini, yani ukiweka mdomoni na mumunyika yenyewe. Mayai ndio siri kubwa. Basi hapo unaanza kuweka viungo vyetu vikavu ambavyo ni baking powder pale na hiyo unga, nichanganya pamoja. Basi unapiga kwa awamu taratibu, unachanganya hivyo, unaweka nusu nusu, basi iko tayari hivyo. Basi unaweka lile povu lako la yai. Ukiliweka muda mrefu linajichuja, kwa hiyo unachangamsha mkono kidogo ili bado ulikute liko vizuri. Basi hapo unachanganya hivyo. Kama ukiona mkono wako uko mzito kupiga yai basi usilipige mwanzoni. Kama una mixer yako unaweza ukaenda wahi kuiosha faster. Basi unachanganya mchanganyiko wako vizuri kwanza, ndio unakuja unapiga yai lako unaweka. Linatakiwa liingie hivyo, na wakati unaliweka yai usipige na mashine. Changanya kama unafunga, yani una fold, unazungusha hivyo, usichanganye mwelekeo. Nadhani unaona ninavyofanya. Usirudishe kama ulianzia kulia basi ukaanza kuchanganyia kushoto, basi hapo utakuwa umechanganya utaratibu wa keki. Kwa hapo unachanganya hivyo vizuri, unakoroga. Nadhani unaona mkono wangu unaenda ninavyopeleka, napeleka upande ule ule, unakatisha katikati kuzoa vyote. Basi hapo mchanganyiko wako uko tayari. Unaangalia, unaweka zako ladha. Ladha unaweza kuweka yoyote. Ladha kwanza si lazima, kwa watu wengi msipate pressure kwamba keki lazima ladha, no.
Keki ikiiva vizuri haiwezi kusikia harufu ya mayai, huwezi kusikia harufu ya Blue Band, huwezi kusikia margarine yoyote ile inatokea. Basi hapo nawasha jiko langu, tayari naweka kwenye oven. Oven yangu nimetumia gas. Kwa hiyo oven natumia yote tu, usijali kwamba nimetumia gesi au vipi. Hii ni kioven kidogo ambacho natumia mara chache kama na kazi ndogo. Basi hapo keki yetu iko tayari, nipiga piga kidogo. Nimeshaipiga imepoa. Basi hapo nimeacha imepoa kabisa. Keki yetu iko tayari namna hiyo. Huo ndio upishi kwa mtu anayejifunza. Huu ni upishi mwepesi sana wa kutenganisha mayai, maana mayai ndio wengi huwa yanawapa tabu. Basi keki yako inakuwa na muonekano wa design hiyo. Keki yako inakuwa haina mushkeli yoyote ndani. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe. Naomba ulike video yetu. Karibuni sana Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.